Maelfu ya wakulima wa mikoa ya Nyanda za Juu Kusini wamenufaika na mradi jumuishi wa kuongeza tija uzalishaji katika mazao ya mahindi, maharage, mpunga na soya. Wameongeza kipato na wana uhakika wa chakula katika kaya zao.
Okay.
Selina Dilunga ni mama wa familia ya watoto wawili, mkazi wa kijiji cha Iyawaya katika wilaya ya Mbeya. Ni mmoja kati ya wakulima 45,000 waliolengwa na mradi huo uliofadhiliwa na shirika shirikishi la Mapinduzi ya Kijani Afrika AGRA. Akiwa nje ya nyumba yake,
Sasa hivi anasema
Selina amesema mapato yameongezeka. Kwa zao la maharage anavuna hadi nusu tani kwa shamba lenye ukubwa wa nusu ekari.
Kabla hujaja huu mradi nilikuwa nalima maharage nusu eka, mahindi hata mpaka eka 2, eka 1.5. Lakini cha ajabu maharage nilikuwa sivuni hata debe tatu zikafika, nikaacha. Baada ya kupata mafunzo jinsi ya kupanda mbegu, kwa hiyo sasa hivi angalau.
Anaweka ziada ya chakula na akiba ya fedha. Mapato yake yanasaidia kukamilisha ujenzi wa nyumba yao walioanza kuijenga miaka michache iliyopita.
Nilikuwa na kanyumba haka na kakijiko haka. Nilikuwa natumia jiko hili na nyumba ile. Baada ya kuvuna tu mwaka jana nimesimamisha hiyo nyumba na hii jiko angalau.
Imeandikwa jina la nani?
Nyumba bado hatujaitafutia hati miliki.
Hii hati itaandikwa jina la nani?
Tutaandika Alifa and Selina.
Kuwafungulia watoto wake akaunti kwa ajili ya shule hapo baadaye ndiye ndoto yake kubwa kwa sasa.
Natamani watoto wangu waje wasome shule ambazo zinaonekana angalau mtoto akisoma anaweza kufaulu.
Mradi ulioleta furaha kwa wakulima akiwemo Selina uliongozwa na shirika la maendeleo la Uholanzi SNV, ukihusisha mashirika mengine matatu ambayo ni Rukodia, ACTN na Pass Trust. Elizabeth Magazi ni mnufaika pia, mkulima wa kijiji cha Sakalilo katika wilaya ya Sumbawanga. Yeye hataki tena kupoteza nguvu kwa kilimo cha mazoea.
Kilimo cha mazoea kile cha mpunga wa asili, kwenye hekari tunapata gunia 15. Yaani ukipata 20 wanakuambia umetumia dawa. Lakini kwenye kilimo hiki cha Shadidi ukitumia mbolea ya kupandia, ya kukuzia mpaka kuja kuvuna, kwenye hekari tunapata gunia 40, 42.
Mbinu mpya ya kilimo chenye tija ni ukombozi kwa wakulima, ingawa Elizabeth anakwenda mbali zaidi.
Vile vile kwenye mashirika ya kifedha endelee kutusaidia mikopo, kwa sababu wanatuambia sisi wakulima hatuaminiki. Lakini ukiangalia mkulima ndio anayezalisha na ndio anayepeleka pesa kwenye halmashauri kutokana na wakulima. Tunaomba serikali ituangalie wakulima.
Si tu kwamba wameongeza tija ya uzalishaji, bali Elizabeth na Selina pamoja na wanawake wengine wamenufaika na mafunzo ya usawa wa kijinsia.
Miaka ya nyuma wanaume walikuwa na mfumo dume. Tulikuwa tukifanya kazi kwa pamoja, lakini inapofika kipindi cha mauzo baba ndio anashiriki. Lakini kwa sasa baada ya elimu kupita, wanawake tumeshiriki kwa kiasi kikubwa. Mpaka sasa tunavyoongea hivi, wanawake wa huku bondeni tunafanya biashara, na tunapotoka kuuza mchele huwa tunakaa mezani na kina baba. Lakini kile kipindi cha mwanzo baba anakuambia hauna haki wewe mwanamke, wewe si mwanamke tu, wewe ni wa kuzaa na kunyonyesha. Lakini kwa sasa baada ya elimu ya kupita kuhusu mambo ya jinsia, kwa kweli wanawake saizi tuko juu.
Kwa sasa wanaonyesha mifano halisi ya uongozi wenye matokeo chanya kwa makundi ya wanawake wenzao.
Vikundi mwingine ni mwenyekiti, kwingine ni katibu, bado ni mjumbe wa halmashauri ya kijiji, ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi kijijini, ni mjumbe wa kamati ya shule. Naweza na sitakata tamaa. Nategemea nitakuja kushika uongozi wa kijiji.
Ushiriki wa wanawake kwa miaka ya nyuma, wanawake tulikuwa waoga sana kugombea uongozi. Lakini kwa sasa baada ya kupata mafunzo, nadhani wanawake wengi tunagombea uongozi. Hata mimi nilikuwa mwoga, lakini baada ya kupata mafunzo nikaanza kugombea uongozi. Hata wanawake wenzangu kwenye jamii wameiga, wanagombea uongozi kama mimi ninavyogombea uongozi. Na mimi sio mwoga kwenye uongozi, hata kwenye jamii.
Ni kutokana na mafunzo ya kilimo chenye tija. Mimi ni Festo Sikagonamu.